Ujasusi ulianza kitambo kwa nyoka ambaye alimfanyia ujasusi Bihawa.
Mm. Mm.
Bihawa akafanikiwa kumshawishi Adamu akala tunda, na Mungu akamwambia umeiamini sauti ya mke wako. Yani pale inamaanisha usimwamini yoyote pengine zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Majasusi wanaamini hivyo. Kwa hiyo wanawake walianza kutumika mama katika ujasusi kitambo, kuanzia pale Edeni pale.
Ni hatari. Mm.
Kwa hiyo akina Delila na wengineo Salma ambao wewe unawajua, ni cha mtoto tu.
Cha mtoto tu. Mm.
Kwa hiyo
Nyinyi nani ba? Siwezi kubishana na nyie.
iko hivyo, tumemzungumzia Delila. Kuna kwa Waisraeli wanamchukulia kama adui na mwanamke ambaye
Sasa tunataka uje umchambue Delila vizuri Zungu. Yaani Delila umezungumzia tu kwenye kipengele cha nani sie yeye aliyemnyoa.
Ndo anaenda huko.
Ehe.
Aha.
kwamba yani huyu Delila wa Israeli wenyewe jinsi ambavyo wanamchukulia mpaka leo ni mwanamke ambaye kwao ni adui, yani adui wa taifa ambaye alitekeleza misheni yake kikamilifu, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wako vizuri sana kwenye idara za kijasusi mpaka leo ni Israeli.
Mm.
Lakini katika ujasusi wao miongoni mwa mwanamke ambaye wanamtambua ni hatari mpaka leo ni mwanamke ambaye anaitwa Delila.
Mm.
Sasa huyu Delila ukitaka zungumziwe vizuri, kitabu cha Waamuzi hiyo sura ya 16.
Kwani Delila alikuwa anatumia mbinu gani jamani kwa Samsoni?
Mbinu ya mwisho ambayo ilitiki, alimlaza mapajani Samsoni akapitiwa na
Ala.
Lakini Delila mwenyewe alikuwa jambo bibie.
usingizi mzito.
Mm.
Delila?
Kwa mujibu wa michoro Delila alikuwa maashallah.
Ah. We. Mashallah.
Yeah.
Alikuwa ni jasusi pia
Tema mate
Ndo maana
ambaye ni
chini wewe.
Zuchu katuimbia namlaza mapajani, namnyonyesha,
Tema mate chini bibie. Ah.
ile
namrudisha utoto. Ah, kumbe mambo ya nani ya Delila haya.
Oh. Nyie mnakoma wapi sasa?
alitumia
Wewe na mami hapo wewe.
Na si majasusi maeneo yetu.
Ah, wewe tena.
hapo upinduzi, ukitumia jasusi ambaye ni binti ni ngumu sana sana sana.
Ah, sasa there's one thing Zungu, kuna watu walivyoumbwa Mwenyezi Mungu alivyotuumba, wanasema kama wewe sio alcoholic na sio womanizer,
Mm. Mm.
mara nyingi pia hao ambao unawataja mwanamke au kwenye mvinyo ambako mara nyingi watu huwa ndo wanaropoka mambo mengi, mtu kama huyo huwezi kumpata na ni very hard, yani katika mtu kama huyo kumpekua inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Yani ya mtu apendi wanawake
Mm.
Mtu apende wanawake na wala sio mnywaji.
au kuna type yake tu unampata babu, yani wewe thubutu.
Asiopenda wanawake nani? Yuko wapi?
Kuna watu ambao sio womanizer.
Ah, ah. Sasa hapo sasa kuna kupenda wanawake
Yani usipo.
Yani anaweza akaa na mmoja ambaye sasa sio huyo ambaye anakwenda kufanya hizo mission.
na kuwa misuse wanawake.
Good morning. Habari za asubuhi.